Nitile bando ile au basi nitatumia na hii yangu, nitaweka ile wifi itwaje ile. Maandamano huanza hapa. Simama. Hakuna ishara yoyote mpaka saa 4 huko hakuna ishara. Wale wankaa
Polisi tele huko
wako maandamano wale wankaa wale unipata kwa Girewe kidogo, fike nyumbani nipate kuichaji hii, manake hii haina chaji, haichaji, maana yashuka yashuka kwenye chaji alafu yashuka kwa 876 hapa nikaichaji nyumbani kidogo. Na imani na huu utakuwa na edit kabisa, na imani ikifika saa 4 na maandamano itakuwa tayari, itakuwa hii ingawa iko 8%, 9%, 90% ongeza nguvu.
Sasa Imo amenionyesha namna kuitoa ile bwana, ile nashid. Najua ziko, naambia bwana ipo.
Kuitoa?
Si naambia nitapiga copyright. Tulipokuwa juzi tukizungumza pale na nashidi ya imba hapa. Kaambia hii itanipiga copyright. Itanipiga copyright. Ndio sikuitoa, mimi sikuifuta. Akasema lazima nipate Imo anionyeshe mahali gani. Imo katafuta, kapata mahali ukitaka kuitoa, ukitaka kufuta maneno yote yetu na kaambia la, nifute tu. Ukitaka ibaki hapa hapa, alafu se ala kuli hali kila position zote ziko pale. Ah, nimefurahi sana. Nitia stress manake sasa mimi nikiweka sina wasiwasi, ikiwa kuna copyright naenda natoa ile kitu cha kunipiga copyright. Hiyo nataka nirushe pale pale bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ni safari zetu za kuelekea Likoni kwenda kutembelea miradi yetu. Tuombeni Mungu tufike salama, turudi salama, tupate kuja kuangazia matukio ya Mombasa leo, kwa sababu leo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Leo ni 8/8. Kwa hivyo tukimbilia Likoni tukatembelee madrasa, msikiti ambao tumeuanzisha,
Tayari waongojea.
ambao alhamdulillah tumeanza kujenga.
Lakini kumbe visi kuna mambo Mombasa, kumbe waenda ona.
Na tunaelekea huku kwenda kuangazia baadhi ya changamoto ili tuweze kukamilisha msikiti wetu.
Umeharibu wallahi. Umeharibu wallahi. Kwa nikifika kule Mombasa Juma ngojee kwanza.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi, pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Pima tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia.